Imeanza kwa maneno yafuatayo: Alhamdulillahi, shukrani zote zilizokuwa nzuri. Baadhi ya tafsiri zinatafsiriwa sifa zote zilizokuwa nzuri, pamoja na ikhtilafu zilizokuwepo katika kwa maulama kwamba wengine wanakataa kwamba Allah hana sifa, lakini Ahlus Sunna wal Jamaa wanakubali kwamba Allah anazo sifa, na sheria inakubali pia kwamba Allah anazo sifa, ila hapo si mahali pa kustiki katika kile ambacho tunakusudia kukizungumza. Kwa ufupi tujue kwamba alhamdu lillahi, ukisema shukurani, ukisema sifa, basi lillahi, lakini ni alhamdu. Ukisema sifa basi alhamdu, ukisema shukurani alhamdu. Tunafahamiana eh? Alhamdu hapa ilipo ni jina, ndivyo lilivyokaa, na jina hili limeanza kwa alifu na lamu. Al, watu wanahau wanatuambia jina likianza kwa alifu na lamu, basi jina hili linakuwa ni maarifa, kwa maana kitu maalum, al-istighraq al-jinsia, kuzamisha jinsi vyote, lakini maalum, si kila kitu. Kwa hiyo wazee wetu zamani walikuwa wakitutafsiria, wanasema alhamdu, kila sifa njema, ndio maana ya alhamdu, au shukrani njema, shukrani maalum, sifa maalum zilizokuwa zimekamilika katika taratibu zote hizo zinamhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa tunaambatanisha pia kwamba ikija alifu na lamu katika jina, hii ni kuonyesha kitu maalum. Tunaambatanisha pia katika hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama aliposema innamal a'malu binniyati. Wenzetu hutoa tafsiri ya hadithi hii kwamba ikiwa utafanya jambo lolote utakalolifanya, madhali nia yako ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, basi utapata malipo. Lakini wamesahau kwamba limeanza lile jina kwa alifu na lamu, wamesahau hapo labda. Innamal a'malu, al-a'mal, al-a'mal ni ismun ma'rifa ibtada'at bi alfi wal lam al-istighraq al-jinsiyya, ay Innamal a'malu al-a'malun sahha anin nabii sallallahu alayhi wasallam, hizo amali ziwe zimesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Al-a'mal sahha anin nabii, ndiyo maana ya al-a'mal. Ingekuwa amali yote ukifanya utapata malipo, isingeanza na alifu na lam, ingekuwa innama amalun binniyati, amali yoyote ile itategemea nia, ingekuja kwa nakira, lakini imekuja kwa maarifa, bimaana al-istighraq al-jinsiya, al-a'malu saliha, kullu al-amali alladhi sahha 'ani an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi shar'i, zile zilizosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zile alizoziweka akazifundisha kwa taratibu maalum, zile ndiyo binniyati. Ukiswali swala kwa taratibu iliyotakiwa ikafundishwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, swala hiyo ndo binniyati. Ikiwa nia yako nkutaka malipo kwa Allah, utapata malipo kwa Allah. Ikiwa nia yako nkutaka kujionyesha, utajionyesha, utaonekanwa. Kisha siku ya kiyama utakuwa huna kitu, kushaonekanwa duniani. Na Allah atakwambia hivi, wewe ulitaka kuonekanwa, kushaonekanwa. Kwa hiyo hapa huna kitu. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo kitu chote kile ambacho katika Kiarabu imekuja na alifu na lamu, hiyo inaonyesha ni kitu maalumu, si kila kitu. Al-Hafidh Ibn Kathiri anasema qauluhu ta'ala alhamdulillahi badaa subhanahu fatahaha bilhamdi ala nafsihi. Ameanza sura hii kwa kuisifu yeye mwenyewe, wa ithbati uluhiyya, na kujithibitishia uabudiwaji. Amejithibitishia uabudiwaji, ai innal hamda kullahu lahu. Ibn Kathiri anasema kwamba kila ibada, upangaji wa ibada, upangaji wa taratibu za ibada, upangaji wa sheria na hukumu, upangaji wa taratibu za maisha, lahu, ni yeye ndo anastahiki apange hiyo vitu. Fala sharika la, hakuna aliyepewa uwezo wa kupanga vitu hivyo, hakuna aliyeruhusiwa kupanga vitu hivyo. La sharika la, hakuna aliyeruhusiwa kupanga ibada. Kwa hiyo ibada zote zitakazokuja za walizopanga wanadamu tutazirudisha. Hakuna aliyeruhusiwa kupanga taratibu ya ibada, ibada zote tutazirudisha taratibu zao. Hakuna aliyeruhusiwa kupanga hukumu, hukumu zao tutazirudisha. Hakuna aliyeruhusiwa kupanga sheria wala taratibu za maisha, hakuna aliyeruhusiwa. Kwa hiyo mwingine akitokea akipanga hivi vitu, sisi tunamwachia mwenyewe, kwa sababu innal hamda lillah, kushukuriwa atakiwa Allah tu subhanahu wa ta'ala. Na kushukuriwa maana yake ni kuabudiwa, na kuabudiwa maana yake ni kuchukua zile ibada alizozipanga yeye. Ithbata al-uluhiyya, anasema Al-Hafidh Ibn Kathiri rahimahullah, kujithibitishia ule uabudiwaji. Ai innal hamda kullahu lillah la lahu fala sharika la. Hivi ndiyo maana akasema innal hamda lillah. Sasa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amejithibitishia vitu hivi kwamba yeye peke yake ndiye anayefaa kupanga na kutuletea, kwa hiyo vingine vyote vilivyopangwa havifai. Ukichukua vingine vilivyopangwa ukavifanyia kazi, maana yake umemshirikisha yeye, hakubali kushirikishwa. Labda tujiulize sababu nini? Kwa nini anajinadi hivyo? Kwa nini anafika kusema kwamba yeye tu ndo apange ibada? Alhamdulillah, yeye tu ndo apange taratibu za ibada, yeye tu ndo apange sheria na hukumu, Yeye tu ndo apange taratibu za maisha, watu wataishi vipi, watakula vipi, watalala vipi, watatembea vipi, yeye tu. Kwa nini anajinadi hivi? Ana kipi kikubwa ambacho amekifanya mpaka anapata ujabari na ujasiri wa kujinadi namna hii? Asema hivi, khalaqa samawati wal ardh, jambo la kwanza, kaumba mbingu na ardhi. Kila anayejinadi akasema nimeandaa kitabu changu, nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi, kisha anatoa sababu za kujinadi vile alivyojinadi. Mimi ndo nafaa kunichagua nikawa mbunge na hivi. Haya, kwa nini watu waambia hivyo? Nitaleta maji. Wao anasema ataleta. Nitafanya, nitaleta barabara, nitafanya hichi. Mimi nimesoma, kisha najuana na watu wengi huko nje. Kwa hiyo nikienda kusema tu nitapewa misaada, nichagueni. Yoyote yule anayojinadi lazima atoe sababu za kujinadi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala sifa hii anayo. Ukikusoma aya nyingine anasema ya ayuhal nasu ubudu rabbakum, muabuduni Mola wenu tu, yeye tu. Kwa nini tumwabudu? Khalaqakum, amekuumbeni. Walladhina min qablikum, ameumba na waliopita kabla yenu. Sasa ikiwa mtu aliyekufadhili tu alikuokota barabarani akakuchukua akakulea akakusomesha, huyu ukiwa mkubwa unamfanya ndo mzee wako, ndo baba yako, ndo kila kitu. Vipi aliyekuumba? Na siku ukimkera huyu anakusumbulia yote aliyokufanyia, anakutajia kushakuwa mkubwa sasa, nilikuokota mie barabarani wewe. Na Allah na yeye anajinadi na kujitangaza kwamba afaa kuyafanya hayo kwa sababu kaumba mbingu na ardhi. Kwa kuwa kaumba mbingu na ardhi, anaonekana ana elimu, anaonekana ana nguvu, anaonekana ana uwezo. Kwa uwezo aliyokuwa nao na nguvu yake na elimu yake, kweli ndiye anayefaa kutupangia ibada, kweli ndiye anayefaa kutupangia taratibu za ibada, kweli ndiye anayefaa kutupangia hukumu na sheria. Wengine wote wakituletea hivyo vitu watatuletea madhara tu katika jamii yetu, na ibada tulizozuliwa tunaziona madhara yake. Nafikiri sote ni mashahidi, watu tuone. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema wazi wazi, khatta yauman khatta, Mtume alichora mstari siku moja, fakala, akasema hadhihi sabili, hii ndio njia yangu na huu ndio utaratibu wangu na hivi ndivyo ninavyofanya mimi, fattabi'uhu, fateni kama ninavyofanya mimi. Kisha akachora vijinjia vidogo vidogo, vichoro vidogo vidogo, kulia na kushoto. Thumma qala, kisha akasema wa hadhihi subla, na hivi vijinjia hivi, la tattabi'uhu, msije mkavifuata hivi vinjia, fatafarraqa bikum, mtafarikiana. Hizo ndiyo madhara ya ibada zilizopangwa na wanadamu. Hata some vipi, hata atembee wapi, hata awe vipi, hana akili mwanadamu ya kupanga ibada ikaleta maslahi. Hana akili mwanadamu ya kupanga taratibu za ibada zikaleta maslahi. Hana akili mwanadamu ya kupanga hukumu na sheria, hana akili hiyo, na akipanga ataleta madhara. Hana akili mwanadamu ya kupanga taratibu za maisha. Hata kwenda chooni mwanadamu hajui, mpaka afundishwe na Mtume, mpaka afundishwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kuvaa nguo hajui, hata kutema mate hajui, hana uwezo huo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mpaka tukienda chooni tukae vipi. Kule chooni tukaeje? Wataka kujisaidia kitu ambacho kikaa mkao wote ule choo kitatoka. Anasema a, kaa mkao huu, kwa sababu yeye ndo mfundishaji wa taratibu za maisha ya wanadamu. Ana nguvu, ana uwezo, ana elimu.
Hupenda sana kutoa mfano wa hukumu hizi zilizowekwa za wabakaji. Wabakaji hufungwa miaka 30, si ndio? Wanapungua, wanazidi. Ukitizama adhabu ni kubwa, walikuwa wapungue, lakini kwani hawapungui? Kwa sababu adhabu si sahihi. Wapangaji hawana uwezo wa kupanga hicho kitu. Rasulullah amepanga apigwe bakora 100, kisha mwanamume atafukuzwa katika nchi ile kwa muda wa mwaka mmoja. Akirudi, wakitaka kuoana wataoana. Hii na hii inazingatia ipi haki za binadamu? Ipi inazingatia haki za binadamu? Ipi inazingatia taratibu sawa sawa? Unakataa kumpiga bakora 100, unakubali miaka 30. Basi hata vitu vidogo vidogo tungefata, basi vidogo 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 tu hivi, hayo mengine makubwa tukayaacha, lakini vidogo vidogo kama hivi tungefata, tukapata maslahi yale yaliyokuwemo ndani. Allah ukitekeleza sheria yake hata kama moja tu ndogo tu, huleta ulinzi katika jamii hiyo. Ukiacha sheria yake, Allah anakuacheni. Kwa hiyo hata mkifanya juhudi kiasi gani, hamwezi kufanikiwa hata siku moja. Allah ana nguvu kubwa, ana uwezo mkubwa, anajua jinsi ya kulea waja wake aliowaumba. Mwingine yote hajui. Anajua ni kitu gani Allah amewaingiza hawa wanadamu, anajua amewaingiza nini katika viwiliwili vyao. Kwa hiyo nikiwapangia hichi kitawasaidia, hichi hakiwasaidii, anajua. Kwa kawaida mara nyingi wanapenda kupiga sana mifano, mfano wa ihtifali, mikusanyiko. Sisi tukipinga maulidi hutoa sababu kwamba kuna mchanganyiko wa wanawake na wanaume. Ile sio sababu, sio sababu ya msingi, kwa sababu mchanganyiko wa wanaume na wanawake hata msikitini upo. Wakati wa Mtume wamechanganyika wanawake na wanaume. Mchanganyiko wa wanawake na wanaume hata Maka upo. Lakini kwa kuwa upo kisheria, Allah ameuasisi, anausimamia mwenyewe, hakuna madhara yanayopatikana. Lakini mchanganyiko mwingine wowote ule utakaopangwa na wanadamu, Allah halindi, mlinzi huwa ni sheitani, lazima patapatikana madhara. Hii ndio kawaida na hali halisi ilivyo. Hicho cha kwanza, ameumba mbingu, ameumba na ardhi. Tena mbingu ziko saba zile jamani, twajua umbali uliokuwepo kati ya mbingu na mbingu ni sawasawa na umbali uliokuwepo katika mbingu ya dunia na ardhi. Umbali ni huo. Hebu sie tukusanyike, tunyanyue turubali tulikayapo angani maili moja tu. Tusinyanyue mbingu, tunyanyue turubali tulikayapo angani maili moja. Tutaweza? Zanzibar nzima tukusanyike, tunyanyue turubali likae hapo siku tatu angani, tunaweza? Allah ameumba mbingu. Farji'il basara, hebu peleka macho yako kule juu uitizame. Hal tara min futur. Thumma rji'il basara, rudisha tena, angalia. Huyu anaonyesha kweli anafaa kutupangia hizi taratibu. Chengine anasema baada ya kuumba mbingu na ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala wajaala dhuluma wan nur.
Wajaala dhulumati wan nur, akaweka kiza, akaweka na nuru. Anayetaka kuishi kwenye kiza, kiza kipo. Anayetaka kuishi kwenye nuru, nuru ipo. Allah ameweka kiza, ameweka na nuru. Nuru inapatikana mchana, kiza kinapatikana usiku. Sasa hivi tuna kiza hapa tulipo, au sio? Hapa tulipo sasa hivi tuna kiza, lakini mchana tulikuwa tuna nuru ya jua. Tukiulizana hapa sasa hivi kiza kimekuja, ile nuru imeenda wapi? Ule nuru ile kuwepo imeenda wapi? Na hakuna fraction yoyote ile inayopatikana kati ya kuondoka mchana na kuingia usiku, hakuna. Unaona simple tu, taratibu tu, unaondoka mchana unaingia usiku, unaondoka usiku unaingia mchana, taratibu tu. Nuru, ukitaka kuishi katika nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, nuru ipo. Na ukitaka kuishi katika kiza, kiza kipo. Na aya hizi Allah subhanahu wa ta'ala anazirudia sana ndani ya Qur'an. Kaumba nuru, kaumba kiza, kaumba mbingu, kaumba ardhi, anazirudia sana. Ameumba mbingu, ameumba ardhi, ameumba nuru, ameumba na kiza. Hivi vitu vinakwenda viwili viwili. Khalaqa dhakara wal untha, viwili viwili. Anakuwa ana tabia Allah subhanahu wa ta'ala ya kuvitaja viwili viwili, kwa sababu kila kimoja kina maslahi yake na kina manufaa yake kwa mwanadamu. Nuru ina manufaa yake kwa mwanadamu na kiza kina manufaa yake kwa mwanadamu. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, waja'alna an-nahara ma'asha, tumejalia mchana ni wakati wa kutafuta maisha. Mchana tumeufanya ni wakati wa kutafuta maisha. Wanauma subata, ukifika usiku watu watapumzika, watalala, wakitaka wasitaki. Mwili wako ulivyokuwa mchana na ulivyo sasa hivi tofauti, na kila usiku ukiongezeka unakuta kuna tofauti katika kiwiliwili chako. Selzi zako zinapungua nguvu, zinafika mahala zinakosa nguvu moja kwa moja, unalala, hakuna jinsi. Lakini kila mchana unavyoingia, basi selzi zako lazima zikushitue uamke. Ukikataa unakataa tu, utaamka tu. Na hii yote ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kwamba yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, vyote vinamtukuza Allah, vinamkubali Allah, vilivyo mbinguni na ardhini, vyote. Unaweza ukasema kwamba mbona makafiri wao hawaswali? Kuna kukubali Kwa mujibu wa taratibu za aina tofauti. Wako wanaokubali kwa kukubali wao wenyewe kwa khiari zao, na wako wengine wanakubali lakini hawakubali mpaka walazimishwe. Hawakubali mpaka walazimishwe. Sisi Waislamu, ikiwa na sisi tunajielewa, basi kila tunachokifanya tukifanye kwa ajili ya kumtii Allah. Kila tunachokifanya, ukienda ukilala ukalale kwa kumtii Allah, ukienda ukila ukale kwa kumtii Allah, ukienda ukivaa nguo uvae kwa kumtii Allah, ukienda chooni uende kwa kumtii Allah, kwa sababu vitu vyote hivi kapanga yeye, utapata malipo. Faminhum man yusabbihu Allah ta'ala taw'an, wako wanaomkubali Allah kwa kukubali wenyewe, kwa kutii. Wa minhum man yusabbihu Allah ta'ala karhan, na wengine wanamkubali Allah lakini kwa kulazimishwa. Kafiri atakwenda tu chooni, na akikaa siku nne hajapata choo ataenda hospitali, kwa sababu taratibu aliyopangiwa na Allah haiwezekani akae asende chooni. Kafiri atalala tu, kafiri atakula tu, na nguo atavaa, hata kama atajistiri hapa kwenye kitovu tu, lakini atavaa. Mpangaji wa vitu vyote hivi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anapofanya huwa amtii Allah, lakini mwenyewe hajijui, ila anamtii kwa kulazimishwa. Kwa hiyo yeye hana kitu. Sasa na sisi Waislamu tunatakiwa tujielewe kwamba kila amali tunayoifanya ndani yake ina malipo, ila uwe unajua jinsi gani ya kuifanya amali hiyo. Kwa hiyo utasinzia mpaka hapa tulipo. Kuna wengine wanasinzia, Kuna wengine wagonjwa hata mchana wanasinzia. Hawa tena kina Omari usingizi hatuwaulizi, mwenyewe hajaja. Lakini kuna mwingine ikifika saa 3 saa 4 huna cha kumweleza, lazima alale, na kila mmoja na siri zake zilivyo. Na kama atakaa siku mbili hajalala, huyu ataumwa, kwa sababu amekwenda kinyume na taratibu alizopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna, tahadhari na kwenda kinyume na utaratibu uliopangwa na Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, utapata matatizo. Kwa hiyo chochote kile kilichopangwa na sheria, ukiwa ukukifanya wewe, matatizo yatakuja tu shekhe. Sasa tunatakiwa na sisi tujielewe kwamba hizi amali tunazozifanya, amali hizi ni amali ambazo zitatusaidia sisi kupata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukivaa nguo wewe utapata malipo, ukienda chooni wewe utapata malipo, ukitembea wewe utapata malipo, lakini uwe unafanya ibtighaa mardhatillah, unatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka ile tonge uliyoitia kwenye kinywa cha mkeo Allah anakulipa. Tonge umeitia kwenye kinywa tu cha mama nyumbani, Allah anakulipa. Mpaka lile tendo unalokwenda kwenda kustarehe, basi Allah anakulipa, lakini we unajua unachokifanya. Kwa hiyo inawezekana pengine sisi tushachumia sana watoto wetu na wake zetu majumbani, lakini hatuna sababu hata moja kwa hilo, kwa sababu wapeleka bega linkoboka, lakini uonekane kidume, watu watakusifu wakwe zako, mwenetu bwana, mashallah, halali njaa. Basi siku ya kiyama utakuwa una kitu kwa kile, kwa sababu hukufanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata hao wake zetu majumbani, na wao watakiwa wajue hili kwamba kila wanachokifanya ndani ya nyumba zao wanalipwa ujira, lakini wafanye ibtighaa mardhatillah, kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ile innamal a'malu binniyat. Mtu akifanya kwa kutafuta radhi za Allah hanunguniki. Wewe hapo ukija msikitini Mimi nitaswali, lakini kuswali kila siku mambo ya kuswali swali bwana, mimi nishachoka. Utalipwa kweli? Sasa na pia tunachokifanya chengine chochote kile, usinungunike. Amali yoyote masharti yake ya kukubaliwa, basi ufanye kwa kuwa, kwa nguvu, ufanye kwa nashata, uchangamfu, unafurahia kile kitu. Ukisimama ndani ya swala unasimama kama mwanaume unaswali. Ukifanya jambo lolote lile unalifanya kama uliofurahia lile jambo, ni starehe kwako. Hapa ndo Allah anakulipa. Lakini hapa wenzetu kidogo wao sijui wanakosa zaidi. Wanawake majumbani wananungunika sana. Akiosha vyombo anungunika, akiosha nguo anungunika, akipika anungunika. Usipokosa ujira utapunguza sana. Hebu usinungunike, fanya kwa nashata. Umesaidiwa, furahia. Umesaidiwa ndo mawadda. Hukusaidiwa usinungunike, fanya kazi zako hizo. Wala usisikilize zile kauli za mashehe umo chochoroni chochoroni, ati zile ni kazi za wanaume tu. Aliyedanganya nani? Sema zile kazi za wanaume tu, wao kazi yao mmoja tu. Huu ni udanganyifu, wanawadanganya wenzi wao. Rasulullah sallam anasema kazi yoyote iliyo ndani ya nyumba hiyo ni ya mwanamke, na kazi yoyote iliyo ndani ya nje ya nyumba hiyo ya mwanamume. Sasa kwa kuwa kuna mawaddatan wa rahma, wameruhusiwa wanawake watoke nje wawasaidie waume zao kazi za nje wakiruhusiwa, na wanaume na wao waingie ndani wasaidie wake zao kazi za ndani. Haya ni mawaddatan wa rahma. Akipata muda atakusaidia, hajapata usinungunike, wewe walipwa. Ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akafika akasema, kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, wote mtaingia janna, labda mtu akatae mwenyewe. Hakuna sababu, hakuna sababu. Sahaba mmoja alikuja kwa Mtume akamuuliza, ya Rasulullah, mal mujibatani, niasikia kuna miwajibu miwili. Hii miwajibu miwili uliyoitaja ni nini na nini? Akasema, man laqiya Allaha wa lam yushriki bihi shay'an yadkhulul janna, atakayekutana na Allah hakumshirikisha na chochote kile, hata awe na nini, wajibu kuingia janna. Huu wajibu wa kwanza. Wa man laqiya Allah qad ashraka bihi shay'an, na atakayekutana na Allah amemshirikisha na kitu, dakhala an-nara, wajibu kuingia motoni. Hiyo ndio miwajibu miwili. Kwa hiyo sisi twende kwa Allah, hatuna shirki tu basi, tushasalimika. Usije ukapata uchochoro hapo ukasema kumbe dhambi ni shirki tu, hizi nyingine sizo, si ndio? Hii ni kuonyesha uzito wa dhambi ya nini? Ya shirki. Tumtiini Allah kwa unyenyekevu na kwa kukubali kukufanya jambo kwa uchangamfu na kulifurahia na kulifanya taa ya Allah ni starehe kwetu. Tufanye hivyo tutafanikiwa. Wajaala dhulumati wan nur, akaweka kiza na nuru. Maana nyingine ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala nuru aliyoiweka, ameweka utaratibu wa maisha, watu waishi hivi, ibada zao zitakuwa hizi, hukumu zao zitakuwa hizi, sheria zao zitakuwa hizi, na taratibu zao za maisha zitakuwa hizi. Ukiishi katika utaratibu huu, we unaishi katika nuru. Utakuwa wamuona Allah, utakuwa waona malaika, utakuwa unaona jahannam, utakuwa unaona janna, kwa kuwa uko kwenye nuru. Waliokataa Wataishi katika kiza. Mtu akiishi katika kiza hufanya mambo ya maajabu ajabu. Ndio pana kiza eti apapasa papasa hivi, mara kamkamata mwenzake makalio, ukiwa waona wamkamata, utafanya vitu vya ajabu, maana uko kwenye kiza. Umetoka kwenye nuru ya Allah, umekwenda kwenye kiza, umeacha taratibu sahihi ukafata taratibu za kishetani. Utafanya vitu vya ajabu, ndio kama hivyo, utafanya vitu vya ajabu. Hata watu wengine wakisikia sheria hii imewekwa na mtu fulani, atajiuliza alikuwa na akili sahihi? Atajiuliza mtu, kwa sababu umeacha nuru. We unatembea ukiwa huoni. Kwa kuwa huoni, utaingia kwenye shimo, utakanyaga vinyesi, utachomwa na miba, utafanyaje? Maana uko kwenye kiza wewe, utapotea shekhe. Nuru, Allahu nuru samawati wal ardh, Allah ndo nuru ya mbinguni na ardhini, Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa unahitaji kuangaziwa na Allah, unahitaji nuru hiyo, ipo. Hata ukiona kuna kiza wewe, basi Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni nuru na yupo. Aya nyingine nasema, ya ayuhan nasu, enyi watu, qad ja'akum burhanun min rabbikum, imekuja dalili kutoka kwa Mola wenu. Wa anzalna ilaykum nuran, tumekuteremshieni nuru. Hapa nuru ni Qur'ani, hapa nuru Qur'an. Allah ni nuru na Qur'ani ni nuru. Wajaala dhulumati wan nura, ameweka kiza akaweka na nuru. Kwa hiyo wataka wewe uishi katika nuru, ishi na Allah, ishi na Allah, tangulize mbele Allah. Mtume sallama anamwambia kijana yule, mtangulize mbele Allah, basi utamkuta yupo kila siku mbele yako. Mtangulize mbele Allah, atakusaidia kila kitu, kila siku. Aya nyingine Allah anasema, kad ya ahlal kitab qad jaakum rasuluna, amekujieni mtume wetu, yubayinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna, anabainisha kwenu nyinyi mengi mlikuwa nyinyi mnayaficha na mnayaogopea. Min alkitabi, katika kitabu cha Allah. Wa ya'fu an kathiri, mengi anakuachieni. Kad jaakum min Allahi nura, amekujieni nuru. Wa kitabu mubin. Hapa nuru ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ndo kajalia hizo nuru zote. Allahu nuru samawati wal ard, Allah ni nuru. Wa nabiyuna nurun, na mtume wetu ni nuru. Wa kitabuna nurun, na kitabu chetu ni nuru. Umma hadhihi al-umma fi salasi nurin au fi thalathat anwarin, unaishi katika nuru tatu tatu. Fakaifa yadhillu fi dhulumati, vipi tena tukapotee katika kiza? Vipi tena tuishi kwenye kiza, tukanyage vinyesi, tukanyage mikojo, tungie mashimoni, tung'atwe na majoka na madude gani? Kwa nini tuishi katika kiza?
Kwa kuwa yeye ndo kaeka nuru, kwa hiyo fata zile nuru walizoziweka. Kitabu chake ni nuru, kimekuja kutubainishia jinsi gani ya ibada zilivyo zimewekwa na majina zimepewa ibada, na mtume ni nuru, imekuja kuja kutuonyesha vipi tutazitekeleza zile ibada zenyewe. Nuru, na yeye mwenyewe ni nuru. Allah subhanahu wa ta'ala anatuongoza katika nuru hiyo ambayo ameweka. Labda unaweza ukajiuliza, kwa nini aanze na dhulumati? Wajaala dhulumati wan nur. Kwa nini aseme wajaala an-nur wadhulumati? Kawaida ya mwanadamu siku zote huwa hayupo, na vitu vyote vinakuwa havipo, na kila kilichokuwa hakipo kinakuwa kiko kwenye kiza. Kwa hiyo wewe kwanza ulikuwa kwenye kiza, upo, Allah akakuleta katika nuru, ukawa unaona. Zamani ulikuwa huoni, na kila unavyokwenda ndo unaona zaidi. Ulivyokuwa una miaka 10 na 14 tofauti, ulivyokuwa una miaka 15 na 30 tofauti, ulivyokuwa una miaka 30 na 40 tofauti. Kila unavyokwenda Allah anakuingiza katika nuru zaidi. Sasa ukitaka wewe nenda katika nuru ya Allah, ukipinga unapinga tu. Sasa ikiwa Allah kayafanya haya yote, vipi tena anatokea mtu anamkataa? Na hata yeye mwenyewe ndio maana anasema thumma alladhina kafaru birabbihim ya'dilun. Hiyo kauli ni kauli ya mshangao, unaweza tukasema ni kauli ya mshangao. Wakati Ashabul Kahfi wako kwenye pango na karibu na kutolewa, Philadelphia katika nchi yao ile ilikuwa imebadilisha dini kutoka dini ya kuabudu Imperator na kuabudu Diocletianus, wakawa wanamwabudu Allah kupitia Masihi. Alishakuja Masihi na alishaondoka. Kwa hiyo wakawa wanamwabudu Allah kwa Masihi. Kwa hiyo kukawa kuna dini ya Masihi, ikawa inatangazwa dini ya Masihi. Maximilianus alipotoka kwenye pango kuja kutafuta chakula, akakuta ile dini yatangazwa, akawa haamini. Akawa anajiuliza, hii ndo Philadelphia ninayojua mimi? Leo inatangazwa dini ya Masihi, wakati ilikuwa kutangaza dini ya Masihi hapa ni kosa la jinai, unafungwa jela. Sisi wenyewe tumekimbia kwa sababu ya hiyo. Haamini kama ile ndo nchi yake ya Philadelphia, haamini. Basi akafika sehemu moja, kuna mjadala, jamaa anasema mimi nakataa, hakuna Mungu bwana. Itakuwaje kuwe na Mungu alafu hatumuone? Mungu gani huyo? Haiwezekani bwana, haiwezekani hata siku moja. Kama ingekuwa yupo tungekuwa tunamuona bwana. Tuabuduni waungu tunawaona, tunawaona waungu wetu wale pale masanamu. Sasa kuna askofu mmoja akasogea pale kumsikiliza yule kijana anazungumza, halafu akamuuliza, wewe unaweka sharti kwamba ili Mungu awepo lazima umuone, wewe akili unazo? Kaambia ndio, mimi ninazo akili. Ziko wapi akili zako? Maana sharti yako wewe ili kiambiwe kitu kipo lazima kiwe kinaonekana. Wewe akili zako ziko wapi? Sema sasa akili hazionekani hata. Basi wewe huna akili. Mimi akili ninazo. Mimi akili ninazo bwana. Huwezi kuniambia mimi sina akili nataka kwenda mwilini. Akaambia basi wewe nakuambia tena kwamba huna akili kwa sababu wewe umesema kwamba ili Mungu awe yupo tumuone. Wewe nakuuliza akili zako ziko wapi huzioni. Alafu unataka mwili. Mimi naondoka bwana. Siwezi kuongea na watu wajinga kama wewe. Akakamatwa akapelekwa jela. Sasa wewe kushakubali kwamba kweli kuna vitu vinawezekana vikawa vipo na visionekane, vipi unakataa kwamba Allah hayupo? Na kama unakubali kuwa yupo na kayafanya haya yote haya, vipi sasa wewe unapinga yale aliyokupangia yeye? Unatafuta ya kwako unachukua wewe. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim Yaadiluna, kauli ya kushangaza sana. Mnakataa wale waliopinga kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala. Yaadilun, wanatafuta vitu wakavitengeneza tengeneza, halafu navyo wakavipa cheo kama cha Allah. Yaadiluna ndo aadala, maana ni kuweka sawa sawa, eh? Wengine wamechukua masanamu wakayapa cheo kama cha Allah. Wengine wamechukua vyama vya siasa wakavipa cheo kama cha Allah. Wengine wamechukua TV wakaipa cheo kama cha Allah. Wengine wamechukua wasanii wakawapa cheo kama cha Allah. Yoyote yule, wengine wamechukua madhahibu na mashekhe wakawapa cheo kama cha Allah. Kuna watu wanamwabudu Allah, lakini na pembeni wana ibada nyingine wamepewa na mashekhe zao na madhahibu yao. Hawa mashekhe zao na madhahibu yao wamewaeka sawasawa na Allah. Kama Allah ametupa ibada na shehe wangu anaweza kunipa ibada. Kwa hiyo usije ukafikiria kwamba wapingaji hapa nkina Majoni tu, aweza kuwa Musa akawa mpingaji. Ukiwa wewe kuna mtu amekupangia ibada unaifanya, maana yake wewe kad adalta, umeweka sawa sawa huyu aliyekupa ibada na Allah, umeweka sawa sawa. Kuna wengine wamepangiwa sheria na hukumu wakachukua wakazifanyia kazi, wameweka sawa sawa kati ya Allah na hao waliowapa hukumu. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, kisha wanamlinganisha na vingine. Hawa ndio wapingaji. Sasa sijui kama sisi tutatoka. Allahu akbar. Wengine wamechukua taratibu za ibada. Ukitaka swali basi utasema kadha kadha kadha. Ukitaka tia udhu utasema kadha kadha kadha. Sijui ukitaka kufunga utasema kadha kadha kadha. Taratibu hizi, ukenda kuzika utafanya kadha kadha kadha. Mtoto akizaliwa utafanya kadha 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 kadha. Taratibu hizi ikiwa umefanya kwa taratibu za Allah, wewe umempwekesha Allah na umesema kwa vitendo kwamba hakuna anayelingana na Allah katika hili. Lakini kama umepangiwa taratibu hizi na wengine, hao maana yake unawafanya na wao wana uwezo kama wa Allah. Ndio maana yake. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, wanamlinganisha na vitu vingine. Wengine tumepangiwa taratibu za maisha na kina Diamond, Harmonize ndio wanatupangia nini? Taratibu za maisha. Wenyewe wanajiita wasanii, vioo vya jamii. Kwa hiyo sisi tukitaka kula tuwatazame wao, tukitaka vaa nguo tuwatazame wao, tukitaka lala tuwatazame wao. Maisha yetu iwe ni ya kwao, na sisi tujichore humu mijusi na karakaka na majoka, maana wao waona mbali kwa darumini kali. Kwa hiyo lazima tuwafate, na tumewafata. Twavaa nguo zao za kubana na kushusha kwenye makalio, twavaa nguo anayovaa msanii fulani, na Muislamu lazima avae, hata kama ya msanii yauzwa 200,000, ya yeye yake yeye itauzwa 2,000, lakini lazima avae kama hile na atembee kama vile anavyotembea msanii wake. Wengine wamechagua wachezaji wa mpira, anampenda mchezaji wa mpira na jezi yake anayo. Kwa bahati mbaya zaidi anaileta mpaka msikitini, anakuja kumlinganisha Allah na mchezaji wake wa mpira nyumbani mwa Allah, hasa kuja kumuonyesha.
Ukisoma sheria ya usuli al-fiqhi inasema hivi: ikiwa amali imekatazwa jambo linalohusu, sijui kama mtanielewa hapa au vipi, linalohusu amali yenyewe, katazo likaja kwenye amali yenyewe, basi amali hiyo itakuwa batila. Na katazo kama litakuja kwenye sharti ya amali, amali hiyo itakuwa batil. Wameweka mfano, wanasema kwa mfano, kustiri utupu katika swala ni sharti ya nini? Ya swala, si ndio? Sasa ikiwa mtu atavaa hariri ndiyo aliyojistiria utupu wake, anakwenda kuswali. Hariri imezuiwa kuvaa wanaume, ni haramu wanaume kuvaa hariri. Kwa hiyo mtu amekwenda kuswali, swala sahihi swala yake, lakini sharti ya swala haramu aliyoifanya nini? Aliyoitumia, swala yake itakuwa vipi? Batil. Kwa sababu katazo limeingia kwenye sharti. Haramu mwanamme kuvaa hariri, na kuvaa nguo ni miongoni mwa sharti za kusihi swala. Kwa hiyo wewe umekwenda kuvaa hariri, katazo limekuja, umekatazwa, lakini liko kwenye sharti, haliko kwenye swala yenyewe, swala yako itakuwa ni batil. Haya, ukituletea jezi ya Ronaldo, kakuruhusu nani? Na tunakuja nazo humu, sijui kama hazimo. Tuna kazi jamani kubwa tu ya kurudi katika taratibu sahihi za maisha. Tuna kazi kubwa sana. Simaanishi kwamba haifai kuvaa suruali na shati, Yafaa sana, lakini uangalie unachokivaa, uangalie unavyotembea, watembea kama nani? Uangalie unavyolala, walala kama nani? Uangalie unavyokula, unakula kama nani? Uangalie muamala wako kati yako wewe na ndugu zako na jirani zako na watoto wako na wengineo, unaishi kama nani? Ukifanya masihara itakukumba hii. Thumma alladhina kafaru birabbihim ya'dilun, wanaweka sawa. Kwa hiyo wewe ukipewa ibada na mwingine ukaichukua ukachanganya na ya Allah, tayari umeingia hapa. Ukipewa taratibu ya ibada na mwingine asiyekuwa Allah ukaichukua ukaichanganya hapa, tayari umeingia hapa. Ukipewa sheria na hukumu na mwingine ukachukua ukachanganya na za Allah, umeingia hapa. Ukipewa taratibu za maisha ukachanganya hapa, umeingia hapa. Sasa kila mmoja akafanye searching ya maisha yake. Ibada zangu zatoka kwa nani? Taratibu zangu za ibada zatoka kwa nani? Sheria zangu zatoka kwa nani? Hukumu zangu zatoka kwa nani? Taratibu zangu za maisha, kuvaa kwangu, kula kwangu, kulala kwangu na kufanya kila kitu kunatoka kwa nani? Ili nisije ikaingia hapa. Birabbihim yaadilun. Si tunaelewana? Kumlinganisha Allah na chengine. Hayo mengine mimi naona sina haja ya kuyasema kwa sababu twayajua. Kwa mfano kuomba. Sasa ukenda ukaomba asiyestahiki kuombwa katika vitu ambavyo havistahiki kuombwa, hapa umemlinganisha huyo na Allah, kwa sababu Allah yeye ndiyo Samad. Ukenda ukaeka nadhiri kwa visivyostahiki kuwekewa nadhiri, hapo umemlinganisha tayari.
Tunafahamiana sijui mashekhe? Ukenda ukapenda mapenzi yako kwa hicho ulichokipenda mpaka kikafikia mahala kikalingana na Allah, tayari. Ukenda ukachukia, chuki yako mpaka ikalingana na ya Allah, tayari. Inna thumma alladhina kafaru birabbihim ya'diluna. Tusije tukaingia hapa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atukamate kwa utosi. Atukamate hapa kwenye utosi, atuburure kwake yeye, kwa sababu sisi hasa katika mazingira yetu tuliyokuwa nayo hatuna ujanja wala hatuna nguvu, hatuna. Tuendelee tu kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala atuburure yeye, atupeleke katika haya mambo, hata hasa tukizingatia mazingira tuliyokuwa nayo, basi yanatuburura kwenye kumuasi Allah, yanatuburura kwenye kumchukia Allah. Ndio mazingira yetu tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo tuendelee kumuomba Allah kwamba tunapata at least muda wa kukaa msikitini kama hivi lisali moja. Shekhe, huu si ujanja, ni machaguzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huko nje kuna watu wengi kweli kweli. Basi kwa kuwa tumechaguliwa, hebu na sisi tuonyesheni nini? Juhudi, huku tukiwa tunawaambia na wenzetu, miongoni mwa masharti ambayo tunatakiwa tunawaambia na wenzetu tu mmoja mmoja, wawili wawili, Allah subhanahu wa ta'ala ndipo atatupa yakini. Mimi nafikiria kwamba tumejitahidi kidogo kupitia aya moja hii katika Suratul An'am. Mimi naamini haya yote yenyewe mwayajua, lakini mmenitaka mimi nilokuwa sina aibu, wenzangu nyinyi mna aibu. Mimi nimekosa hicho kitu kwenye mambo haya. Nikae hapa, nimekaa. Na kwa kunitanguliza tanguliza sana ndo maana nimezoea zoea kidogo. Na washukuru kwa kunitanguliza sana. Na kuombeni muendelee hivyo hivyo kunitanguliza mpaka kwenye kuja kupata pesa. Sawa? Nimepata nyingi zaidi. Wewe unafikiri nikitangulia kuchukua mie? Nachukua nyingi. Kama ambavyo nimechukua nyingi hapa. Hakuna kuuliza maswali. Sawa eh? Hakuna kuuliza nini? Maswali. Ikiwa una swali lieke, liandike, utakuja muuliza shekhe. Juzi tulipitia pitia hapa, lakini mimi nilipata swali kadha kadha kadha, aliyetupitisha alisema kadha kadha, shekhe atajibu yeye, sio mimi, kwa sababu tunafanya kwa idhini yake, tumepewa ijaza. Sawa eh? Tufanye hivi na tunafanya, na sio mimi tu, hata angeka mwingine yote yule, ndio taratibu zetu ambazo tumeziweka. Labda kama twajadiliana tu jambo sawa, lakini sio kuuliza kwa maana pale mbele kuna jishekh. Sisi wote ni wanafunzi, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie na atupe elimu, elimu ambayo itakuwa ina manufaa kwetu sisi ambao tutakuwa nayo, lakini pia itoe manufaa kwa wengine wasiokuwa sisi. Usije akatupa elimu halafu tukawa kama mshumaa, we unawaangazia watu, we mwenyewe unaungua. Itakuwa ni jambo ambalo halina maana katika maisha yetu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. La ilaha illa anta alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Allahumma hajatuna ilayka kathir wa anta alimun biha wa basir, faqd anna ya nasir, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asiyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Wa mati'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, Ansurna ala man adana. Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alaina bidhunubina ma la yakhafuka fina wala yarhamuna birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum wa alaykum wa jazakumullahu khair.